Wakati Chisa analia hui kimelala hakiamki kinamtaka dada wa Chiko Kamkonde na mbebe wake kumekucha. Hii ndiyo tafsiri ya winda uwindwe. Mr. Prova akiwa na kamera anakatisha mbele yao Kamkonde na mbebe wake, mapigo ya moyo kwa sasa yanadundia kwa visigino vya miguu, kumekucha. Muda huo kumbuka, Chiko hajui kuwa huyu jambazi wake ni mchepuko wa Kamkonde. Wallahi tena kinaenda kuumana, kumewaka moto. Upande wa hii sentensi ya Mr. Utapeli ambayo imemfikia Papa Kamkonde kuwa ni heri kubaki na mganga kuliko kupoteza mganga halafu ukabaki na hirizi. Then akaigusia akisema dalali haonekani ama hapatikani ila Kendi yupo. Binafsi nimewaza mambo mawili ndani yake ambayo huenda ni majibu ya sentensi hiyo. Moja, Kendi huenda hajatapeliwa, ambao wametapeliwa ni Papa Kamkonde na timu yake. Pili, huenda Kendi katapeliwa ila tatizo ni yule dalali wa Kendi, huenda akasanua siri iliyopangwa. Nasema hayo nikiwa na fakti kadhaa, nitakunoa ubongo kwa kina wala usiwaze. Upande wa Tasha mambo ni magumu, ndoa ipo ila ndani yake kuna kimuhemuhe mpaka miwani inataka kumchomoka. Sijui atapewa ushauri gani Tasha, labda wataunda bondi ya kupambana na Chiko. Dada wa Chiko kamshauri Chiko, twende kwa mganga wewe, ukiendelea kubaki hapa kitakuonja. Sasa ameonekana ameshika picha ya Tasha na Zatiti, na muda huo rafiki yake anaingia, je, akimjuza kuwa nina safari ya kwenda kwa mganga ili kumchapa dongoso Tasha, na taarifa hizo zikamfikia Kamkonde. Je, atakubali Tasha kudhurika? Ni patamu hapo. Perfect. Naomba nikuzamishe kwenye analytical review kwa kina and tuanzie hapa. Kwa mujibu wa maelezo ya dalali wa mchongo wa Papa Kamkonde, inaonyesha kuwa hali siyo shwari, kwa maana ya kwamba huenda Kendi kanasa kibunda chake na yule mnunuzi kaepa na pesa, au Kendi katapeliwa na yule dalali wa Kendi wameshindwa kumpata ili wamuue kwa mujibu wa plani zao. Hivyo wanahofia siri zinaweza kuwa out kwa sababu yule dalali wa Kendi ni hirizi na Kendi ni mganga. Kwa tafsiri ya ile sentensi, maana yake walitaka wabaki na mganga Kendi halafu hirizi waipoteze, kwa maana ya yule dalali wa Kendi. Sasa kabla hawajaipoteza hirizi hiyo, imeshawayayukia. Kwa mantiki hiyo, kama Kendi likamkuta jambo la kutapeliwa, atajua ni nani msababishaji kwa sababu dalali yu hai. Then tukimalizia analytical review yetu, ili tukio la mpenzi wake na Kamkonde kuonekana anapigwa picha linaweza kuwa limepangwa na Tasha au Zatiti, kamtafuta mtu amfuatilie, maana hapo awali Zatiti alimwahidi Tasha kuwa kuna namna ataweza kuifanya. Kama nakumbuka ile siku ambayo Tasha na Zatiti walisanuka kuwa kuna mtu ambaye anawapiga picha, si ndio? Na dhumuni kubwa la picha hizi ni kuzifikisha kwa Chiko if Tasha ndiye anayehusika na kupigwa kwa picha hizo, na kwa kuwa Chiko hajui kama Kamkonde anatoka na huyu mtu, basi kitaumana hapo mbele, kwa sababu huenda ndoana yake Chiko kwa sasa ipo kwa Kamkonde kama akimkosa Zatiti. Halafu kibaya zaidi picha za Kamkonde zimfikie Chiko kuwa hawa wana mahusiano, ni patamu hapo. Tukija kwenye tukio la mwisho ambalo lina mashaka nalo, je, kama Kamkonde akafikishiwa taarifa kuwa Chiko ana mpango wa kwenda kwa mganga ili akamroge Tasha hatimaye ampate Zatiti, je, Kamkonde atakuwa tayari Tasha adhurike ingawa yeye anampenda? Muda huo jiulize, huyu mchepuko wake atakuwa tayari kumpoteza Kamkonde kwa sababu ya Tasha? Hakika patachimbika, ipo vita nzito inakuja hapo mbele, asikwambie mtu. Season 3 itakuwa ni ya moto sana. Muda huo najiuliza, ikulu ya Chisa itasimama kweli au ndiyo imelala yo? Sijui itakuwaje kama mganga akaonekana akaweka dongoso la kupitiliza, maana kwa hii hali huenda hapa hakuna kazi. We, hiki kimekufa. Fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi.
Binafsi nimecheka ila nimeumia sana baada ya kuona Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi analalama, anasema Ikulu imelala, ui hayamki, mama we, namtaka dada wa Chiko. Haki ikimwagiwa barafu sijui kama itasimama. Kama dada wa Chiko akikuja itasimama itembee au Muda huo safari ya Chiko kwenda kwa mganga inakaribia. Sijui Tasha kama atafanikiwa katika mipango ya ndoa yake ama itakuwaje. Mambo ni mazito. Finally, nikupe chemsha bongo kidogo. Unafikiri Kendi katapeliwa au yupo salama na mkwanja upo kibindoni kwa mujibu wa maongezi ya Papa Kamkonde na tapeli dalali wake? Na je, nini kinaenda kumkuta dada wa Chiko punde Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi akijua Ikulu inafanya kazi kwa upande wa dada wa Chiko tu na sio kwa Masozi? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, hata mtu hawezi kujua umeandika nini, aweze kulike au kucomment au kukujibu, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.